Kipindi cha kwanza tulijisahau, tulijua mtani kakubali mechi. Ndio maana umeona katika kikosi kilichotajwa ndio kikosi kile ambacho kipindi cha kwanza kilichoanza ndio kile kilichotangazwa siku ya dabi. Kwa hiyo maana yake sisi tulikuwa tunataka tumuoneshe kwamba sisi ungeingia tungekukamua hivi.
Kwa zile zilikuwa za mtani,
Zile zilikuwa za mtani. Zile tatu zilizofungwa kipindi cha kwanza ni za mtani. Tulikuwa tunamuonesha kwamba ungeingiza timu, kikosi chetu ndio kilikuwa ni hiki, tungekukanda tatu. Lakini baada ya kujua kwamba sasa mtani somo kalipata, tumerudi kucheza game ya kawaida, tumerudi kurelax uwanjani, kuangalia michezo mingine ambayo inafuata. Bingwa kwa Young Africans ni kawaida kwa sababu hakuna timu nguli zaidi ya Young Africans kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo yoyote yule anafahamu kwamba Young Africans ndio timu kubwa, ndio timu nguli na ndio timu ambayo inaweza kufanya vizuri na kushindana na kutoa ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hakuna mtu yote anaweza kuizuia Young Africans. Na mimi maombi yangu Sikanikimbia.
Maombi yako. Nani huyo?
Kanikimbia Kolo. Sikanikimbia. Naomba nikutane naye kuna hili kombe.
Ya 16.
Akimbie tena nione. Maombi yangu nataka nione nikikutana naye tena katika hili kombe la CRDB. Kule sikanikimbia. Naomba na huku anikimbie tena.
Bwana Baraka, kitu gani ambacho mnajiamini wana Yanga?
Mimi nina timu, mimi nina watu, mimi nina wachezaji ambao yeye hana na hawezi kuwapata kwa sababu mfuko wake anauchungulia. Sema hana watu wa mpira kwenye kikosi chake. Mimi nina watu wa mpira na viongozi wa mpira, na ndio maana tunatamba kupata wachezaji wazuri.